Mwamba wa Lusaka Clatous Chama ameanza kujipata ndani ya Simba taratibu baada ya kuonyesha ubora wake uliokosekana kwa muda mrefu ndani ya uwanja. Chini ya Roberto Oliveira, mchezo wa mwisho kufanya umwamba ilikuwa dhidi ya Power Dynamos alipofunga mabao mawili, ubao uliposoma Power Dynamos 2 Simba 2. Baada ya hapo hakuwa kwenye ubora wake. Ikumbukwe kwamba alikuwa ndani ya uwanja wa Mkapa Novemba 5 ya mwaka 2023, ubao uliposoma Simba 1 na Yanga 5, Simba 1 na Namungo 1 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Alianzia benchi na alipoingia bado hakufurukuta. Chini ya Abdelhak Benchikha, mrithi wa Roberto Oliveira, mchezo wake wa kwanza ilikuwa Disemba 2 dhidi ya Galaxy. Alipoanzia benchi aliingia dakika 62 akichukua nafasi ya Will Onana. Katika dakika 28 alizocheza alionyesha kitu kwenye miguu yake, ambapo alipiga zaidi ya pasi 11 na aliokoa hatari dakika ya 65. Katika shuti lake la dakika ya 90 liligonga mwamba, ikiwa ni hatari ya mwisho kutengenezwa kwa Simba. Hivyo kwa kasi aliyoanza nayo ugenini, ikiwa ataendelea hapo, kuna uwezekano kupenya kikosi cha kwanza, huku mshikaji wake Luis Miquissone mambo yanaonekana bado ni magumu kwake. Kikosi cha Simba kipo Morocco kwa sasa kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad unatarajiwa kuchezwa Disemba 9 ya mwaka 2023. Miongoni mwa nyota waliopo kwenye kikosi hicho ni pamoja na Chama, Mzamiru Yassin na Ayoub Lakred.